أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ثلة من الأولين وقليل من الآخرين على سرر موضونة متكئين عليها متقابلين يطوف عليهم ولدان مخلدون بأكواب وأباريق وكأس من معين لا يصدعون عنها ولا ينزفون وفاكهة مما يتخيرون ولحم طير مما يشتهون وحور عين كأمثال اللؤلؤ المكنون جزاء بما كانوا يعملون لا يسمعون فيها لغوا ولا تأثيما إلا قيلا سلاما سلاما. وأصحاب اليمين ما أصحاب اليمين في سدر مخضود وطلح منضود وظل ممدود وماء مسكوب وفاكهة كثيرة لا مقطوعة ولا ممنوعة وفرش مرفوعة. إنا أنشأناهن إنشاء فجعلناهن أبكارا عربا أترابا. صدق الله العظيم.
صدق الله العظيم وصدق نبيه الوفي الكريم ونحن على ذلك من الشاهدين والشاكرين. صدق ربنا يا ذا الجلال والإكرام. اللهم انفعنا بالقرآن وعمنا بالغفران. اللهم اجعل القرآن ربيع قلوبنا وجلاء همومنا وغمومنا وبركة في أرزاقنا وأعمارنا ونور به بصائرنا وأبصارنا يا ذا الجلال والإكرام. قوله تعالى: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ثلة من الأولين وقليل من الآخرين على سرر موضونة متكئين عليها متقابلين. Mola Subhanahu wa Ta'ala baada ya kutueleza kuwa kiyama ni jambo ambalo kwamba litasimama na ni jambo la hakika, baadaye akatueleza kazi itakayofanya kiyama ya kuinua watu wema na kuwatweza waovu, na vile vile aya zilopita zikatueleza alama ambazo kwamba zitakazofanya kiyama kama hiki kisimame.
Na baada ya kusimama kiyama watu watakuwa magrupu matatu. Grupu la kwanza ni la ashabul maimana, Mwenyezi Mungu atatujalia tuwe katika grupu kama hilo. Vile vile kuna watu ambao kwamba wanaoitwa muqarrabun, na grupu la tatu ni grupu la mash'ama. Hawa ndio watakaokuwa siku ya kiyama, na hili grupu la muqarrabun ni sehemu ya grupu la maimana. Tukasema ya kuwa maimana kuna watu ambao kwamba ni wa kawaida, watu wema wa kawaida, na kuna wale ambao kwamba ni watu wema waliokuwa ni daraja yao iko kubwa. Kwa lugha ya sasa waweza ukasema VIPs wa maimana. Hao VIPs ndio ambao kwamba wanaoitwa muqarrabun, na hao huwa ni manabii, ni siddiqin, ni shuhada, bali ulama wakasema hata wale mahakimu waadilifu, yule ambaye kwamba atakuwa yuko katika ofisi ya koti, yeye ndo mwenye kuhukumu na akawa yeye ni mwadilifu, au akawa ni kiongozi vile vile akawa ni mwadilifu, kwa sababu uongozi wa uadilifu ni uzito sana. Kwa hiyo yule atakayejikaza akawa ni mwadilifu pia iwaingia katika hao VIPs ambao kwamba ni muqarrabun. Baada ya hapo Mola Subhanahu wa Ta'ala akatueleza idadi ya hao watu, je, ni wengi au ni kidogo, baina yetu sisi na vile vile umam ambao kwamba watakuwa wamepita kabla ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ndizo aya tuliyoko nazo kwa leo. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akituambia thullatun minal awwalina wa qalilun minal akhirin. Hapa kuna thulla na kuna qalil. Thulla maana yake ni wengi. Wengi wa hao muqarrabun, sio maimana eh? Hapa azungumzia kuhusu muqarrabun, hao VIPs. Katika hao VIPs wengi wao watakuwa ni katika aqwamu waliopita, na wachache katika wao watakuwa ni katika huu ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hiyo ni moja katika tafsiri, na wenye kuenda na tafsiri kama hii wanasema kwa nini aqwamu waliopita wawe wao VIPs wao ni wengi kuliko kaumu wa Mtume sallallahu alaihi wasallam? Wanasema kwa sababu ya idadi ya manabii. Kaumu waliopita ni manabii wao wote pamoja na wale walioamini. Kwa hiyo utaikuta namba lazima itakuwa iko juu. Ama kwetu sisi nabii yetu ni mmoja peke yake, naye ni Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kisha na wale ambao kwamba watakaokuwa wamekuwa na misimamo mikubwa kwa auswafu tuliosema mpaka afike katika daraja hii kubwa ya muqarrabun. Ndio ikawa wengi watakuwa ni wale wa nyuma na wachache watakuwa katika ummati huu, lakini katika grupu la muqarrabun, sio grupu la ashabul yamin. Kuna maimana na yamin, tutaziona katika hizi aya vile zitakapofuatana. Mwanzo Mwenyezi Mungu ametuambia kuna ashabul maimana, kisha akatuambia kuna muqarrabun, kisha kuna mash'ama, kisha ukienda mbele atatuambia kuna ashabul yamin. Ikabadilika lugha, haikuwa tena maimana. Kwa hiyo hii ni tafsiri ya kwanza. Tafsiri ya pili, baadhi ya ulama wanasema ya kuwa thullatun min alawwalin, kuwa hawa muqarrabun watakuwa wingi katika zile karne tatu zilokuwepo wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ikawa hii aya haizungumzii ummati huu na umma uliopita wa kabla ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, bali itakuwa hii aya inazungumzia ummati huu huu wa Mtume sallallahu alaihi wasallam umegawanyika grupu mbili. Grupu la kwanza ni lile la karne tatu waliokaa na Mtume sallallahu alaihi wasallam karne ya kwanza, na wale waliokaa na maswahaba na wale waliokaa na tabi'in, yani sahaba, tabi'in na tabi'i tabi'in. Kwa hukumu ya kuwa hawa walikaa mbele ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, moja kwa moja imani zao haziwezi kuwa ni za hafifu, tofauti na sisi ambao kwamba tulioko mbali. Ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam siku moja alipokuwa na maswahaba akawaambia, je, mwajua imani za watu gani zenye kuonewa ajabu, zenye kustaajabisha? Yani imani ambayo kwamba ni unique kwa lugha nyingine, ni ya kiajabu sana imani zao.
Aliwauliza masahaba, Al-Imam Tabari ameeleza haya katika tafsiri yake katika kaulihi yu'minuna bilghaibi katika suratul Baqara. Masahaba wakamwambia ni malaika hawa, ndio imani yao ni hali ya juu sana, hawajui kuasi. Mtume sallallahu alaihi wasallam akawajibu, hao ni lazima wawe hivyo kwa sababu wanawasiliana na Mola Subhanahu wa Ta'ala, ni lazima wawe hivyo. Hiyo imani yao hakuna njia nyingine iwe sio hiyo, ni hiyo hiyo. Kwa hiyo mimi sizungumzi malaika. Masahaba wakamjibu akamwambia Rasulullah, basi hawa wenye imani unique itakuwa ni manabii. Mtume sallallahu alaihi wasallam akawajibu akamwambia, la, manabii ni vipi wasiwe na imani kama hiyo? Ni lazima wawe na imani hiyo kwa sababu wawasiliana kiwahi na Mola Subhanahu wa Ta'ala. Masahaba wakamwambia tena, ya Rasulullah, basi ni sisi masahaba. Akamwambia, la, nyinyi masahaba ni vipi imani yenu isiwe unique, iwe ina tofauti na wengine, wakati mimi niko pamoja na nyinyi, tumekaa pamoja, mwaniona. Kwa hiyo utaona imani ya masahaba ilikuwa ni imani imeshuhudiliwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ndio hawa muqarrabun. Baadhi ya ulama wakatuambia muqarrabun ya hii thullatun min alawwalina wa qalilun min alakhirin. Thulla ni wale ambao kwamba waliokuwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wengi katika muqarrabun watatoka katika masahaba, watatoka katika tabi'in na watatoka katika tabi'i tabi'in. Kisha wa qalilun min alakhirin, ummati wote huu uliobakia sasa kutakuweko na muqarrabun, sio hawatakuweko, lakini watakuwa ni kidogo kulingana na nyuma. Tafsiri nyingine ya tatu yasema ya kuwa masala ya thullatun min alawwalin wa qalilun min alakhirin ni kuwa kulingana na idadi yetu, yani si masala ya idadi, ni masala ya ratio, ni ratio peke yake. Yani kulingana na baada ya tabi'i tabi'in ni tuko mamilioni, na wakati wao baina ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, masahaba, tabi'in na tabi'in, kiidadi wao ni kidogo, lakini muqarrabun wao ni wengi kulingana na percentage ya idadi yao. Kisha na huku baadaye waweza kuwa muqarrabun wako wengi zaidi kiidadi, lakini ni kidogo kulingana na percentage ya umma ulioko baada ya tabi'i tabi'in. Zote hizi ni tafasir na zote ni kushindana kuwatia muqarrabun wawe ni wengi, lakini la muhimu ni kuwa sisi wenyewe tujihisabu kuwa tuko katika hao muqarrabun. Je, tufanye kazi, tufanye bidii ili tuingie katika muqarrabun bighadhi nadhar ya hizi ikhtilaf za tafsiri za ulama. Lakini karam ya Mwenyezi Mungu ni kubwa, Mwenyezi Mungu atatujalia tuwe katika hao muqarrabuna insha Allah taala. Baada ya kutuelezea idadi ya hao muqarrabun, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akatueleza neema watakazopatiwa watu kama hawa siku ya Kiyama. Neema ya kwanza Mwenyezi Mungu akaieleza ala sururin mawdhuna, ya kuwa hawa muqarrabun watakuwa wako kwenye vitanda minasarira, kitanda ambacho kwamba kitakuwa kitanda kama kile kimesukwa na dhahabu, si masala ya kusukwa na konge au sufi au kuwekwa godoro la sponji au limesukwa na chuma au limewekewa mbao. Si vitanda tena vya mbao, lakini ni vitanda ambazo kwamba ni khuyutin min adh-dhahab, bimaana kiafya, kimandhari yake, kupendeza kwake, kuoza hakuna cha kuoza, dhahabu haiozi. Kwa hiyo utaona Mola Subhanahu wa Ta'ala amewaandalia kitu cha fakhri kikubwa kabisa pale mahali ambapo kwamba watakuwa wao wamekaa juu yake na kujipumzisha. Muttakiina, wametegemea vitanda kama hizo, alaiha mutaqabilin, huku wamekabiliana na wenzao, bimaana hawatokuwa pweke, watakuwa wametangamana na wenzao kwa sura iliyokuwa ni nzuri, kwa sura ya kupendana, kwa sura ya kutochoka vile vile, kwa sababu hata ukapata kitanda kizuri lakini ukawa uko pweke, huwa kuna huzuni ndani yake. Lakini ukawa wewe umekabiliana na wenzako, mwazungumza, Na ulimwengu wa akhira ni ulimwengu ule ambao kwamba hauna chuki. Wanaza'na ma fi sudurihim min ghillin ikhwanan, watu watakuwa ni ndugu, hakuna tena watu kukumbuka dhiki na kukumbuka vitimbi na makero ambao kwamba watu hufanyiana katika ulimwengu. Akhira zitakuwa nyoyo zimakabiliana zilokuwa safi. Kukaa kwao namna hiyo hakutakuwa ni kukaa na kuzungumza peke yake. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akazidi kuwasifia neema ambayo kwamba watakayopata, akasema yatufu alaihim wildanun mukhalladun, wao wamekaa juu ya vitanda kama hizi ambazo kwamba zenye dhahabu, wamekabiliana wakizungumza na wenzao, na huku kuna mawaita watoto ambao kwamba wakiwazungukia wakiwasavu watu kama wale, wakinywa vinywaji huku wakifurahika katika majlisi yao ambayo kwamba walioko nayo. Tena wenyewe watu kama hawa watakuwa ni mukhalladun, yani wana sifa moja ya kutozeeka, yani ni maweta, watakuwa na afya, hawabadiliki, watakuwa daiman abada wakiwahudumikia watu wale ambao kwamba wako katika kheri kubwa kama hii. Lakini maweta kama hawa watakuwa wamebeba nini? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akaeleza maweta kama hawa watakuwa wamebeba biakwabin wa abariqa wa ka'sin min ma'in. Hawa watu watakuwa wamebeba vitu vitatu, wana akwab, vile vile wana abariq na vile vile wana kas. Akwab ni vikombe ambavyo kwamba havina mkono wa kushika. Vikombe vya chai mathalan huwa zina ile kutia kidole hivi washika. Hizi akwabu huwa hazina kushika, kama zile glasi maalum au kopo maalum la uji au glasi la maji baridi, huwa haina mkono, huwa washika ukienda moja kwa moja ukinywa. Abariq ni zile makopo au vikombe vyenye pa kushikilia, kutia mkono kisha uinue namna hii unwe. Ama kas huwa ni glasi ambayo kwamba tayari ndani yake ina maji au ina kinywaji. Haiitwi kas ila ndani yake huwa kuna kinywaji ndani yake. Kama haina kinywaji haiitwi kas. Hii ni tafsiri. Kisha malhadh iliyoko katika hii aya kuwa akwab ni jam'i, jam'i kub, na abariq ni jam'i, na kas ni mufrad. Jam'i jam'i mufrad, yani kas haikusemwa kuus wa akwabin bi akwabin wa abariqa wa kuus, haikuja namna hiyo. Ulama wamejaribu kueleza kwa nini hali kama hii. Moja katika ijtihadi za ulama wanasema ya kuwa kaas Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kulingana na aya zingine, mara nyingi husifiwa ndani yake kuna shizi, yani tembo. Na tembo, kiuadilifu wa tembo huwa halimwiwi sana. Bimaana watu watakunywa juice nyingi, chai nyingi, lakini tembo watakunywa glasi moja, hawatakunywa nyingi. Na hiyo hata wale watu ambao kwamba katika ulimwengu ambao hawako katika uchafu sana, wako kwenye uchafu wa kunywa bia, lakini hawako kwenye uchafu sana, huwa pia si watu wa kunywa kreti nzima na chupa tatu na chupa mbili, la, huwa ni watu wa kunywa glasi moja bas akatosheka, kiasi cha kuleta ile nashwa na katika kichwa chao, zina nashwa na nahwa za kuingia kwenye vichwa vyao, bas hunywa glasi moja. Lakini wale wa kupotea zaidi ndio hunywa kwa wingi. Kwa hiyo Mola Subhanahu wa Ta'ala akataja sifa ambayo kwamba ina jamal ndani yake katika akhira, ya kuwa shizi litakalonywiwa litanywiwa kwa sura nzuri, halitonywiwa kwa ovyo. Itakuwa ni kasi, ni glasi moja peke yake, na mtu atakuwa amefurahikia kunywa glasi kama hiyo. Baadhi ya ulama wengine wanasema hii kwa nini kuweko na glasi zisizokuwa na mkono na glasi zenye mkono, hii akwabin na abariq. Wengine wasema ni kuonesha kutakuwa na vinywaji tofauti, ile jam'i yaonesha kutakuwa na vinywaji tofauti, kisha kuja yenye mkono na isokuwa na mkono, kana kwamba ni ishara ya vitu baridi na vitu moto. Yani wale watoto watakuwa wakizunguka pale kwenye watu wa peponi wamekaa muqarrabun, Mara waletea juisi ya baridi, mara waletea chai ya moto, mara waletea uji wa moto, mara waletea lile falu, yani vitu va kuburudika burudika na vitu va moto moto. Lakini shizi ndo wataletewa kaas, itakuwa ni kikombe kimoja. Kisha Mola Subhanahu wa Ta'ala, tukiangalia ya kuwa hizi akwab na abariq hazikupatiwa sifa maalum, lakini kaas imepatiwa sifa maalum, wa kaasi min ma'in. Kwa nini imepatiwa sifa maalum ya ma'in? Ulama wasema ya kuwa maana ya ma'in mwanzo ni ilokuwa safi. Yani tukizungumza lugha ya kisasa kidogo, ni kama huu ulevi wa tembo la mnazi au shizi la mnazi. Huu mnazi ni madhara, haliko safi, halijakuwa purified, halijasafishwa, lina madhara mengi sana. Bali nakumbuka katika Kenya iliwahi kuharamishwa na serikali, sijui yaendelea kuharamishwa hiyo kisha ilihalalishwa, sikufuatilia tena, lakini kuna wakati serikali ilikataza kwa sababu ya madhara ambayo kwamba yaliyoko ndani. Wanatakikaniwa watu watumie shizi ambalo kwamba liko purified. Hiyo ni haramu, hatuzungumzi uhalali na uharamu, Sio tukasema purified iliyo ndio kamwe nayo, ni haramu, iwe ni purified iwe si purified, zote ni haramu. Lakini hii ina madhara mengi, na hii madhara yake yana uhafifu fulani. Ikawa Mola Subhanahu wa Ta'ala ataka kuonesha kuwa hii kaasi ya shizi ambayo kwamba watakayopatiwa itakuwa ni min ma'in, iliyosafishwa safi naqi, hiyo ambayo kwamba ilikuwa ni purified. Lakini kuna tofauti. Hii kaasi min ma'in lau itabakia hivyo hivyo hii aya itakuwa hakuna tofauti sana baina ya shizi la duniani na shizi la akhira. Hili ni purified na lile pia ni purified. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akaweka kuyud baada ya hapo ya kueleza hata kama litakuwa ni safi, mwanzo haitakuwa na usafi kwa teknolojia ya Mola Subhanahu wa Ta'ala. Teknolojia ya Mola ni kubwa, itaondoa kile ambacho kwamba ni kibaya. Hiyo teknolojia ya Mola Subhanahu wa Ta'ala italeta sifa mbili kubwa katika shizi kama hili. Yenyewe la yusaddaun, wale watakaokunywa shizi kama hilo, hii ni sifa ya kaas min ma'in. La yusaddaun, hawataumwa na kitwa, kwa sababu hili shizi lililosafishwa, mtafute hata mlevi anayekunywa zile za ghali ambazo kwamba labda hazitengenezwi kamwe hapa Kenya, akishakunywa au katikati ya kunywa lazima umwe na kitu. Hiyo ni lazima ya mahangova na mengineo, lakini kitu lazima kikiume. Mola Subhanahu wa Ta'ala akaonesha sifa kubwa mwanzo ya kuwa shizi la akhira halina sifa kama hiyo, lakini shizi la dunia inalo sifa kama hiyo. Wala yunzifun, na vile vile shizi la akhira haliondoi akili, akili yako yabakia katika nidhamu ile ile iliyokuwa ni nzuri. Na shizi la duniani hata kama liwe purified lazima atoke kidogo, zile network zitapotea, kisha kila mtu hupotea kwa percentage yake, mwenye kupotea 100%, mwenye kupotea 80%, mwenye 70, 50, hata kama ni 5%, lakini kunao kupotea. Lakini la akhira litakuwa halipotezi akili. Mtu kama yule akili yake itakuwa imekaa vizuri kabisa, pamoja na kuwa yeye yuwatumia kinywaji kama hichi. Kwa hiyo Mola Subhanahu wa Ta'ala akatuelezea kitu cha kwanza ni kuwa watakuwa wamekaa. Kitu cha pili, kutakuwa kuna watu wenye kusavu ambao kwamba ni wildanun mukhalladun, na hao wenye kusavu watakuwa wakiswavu vinywaji. Na ndio kawaida, ukiingia mahali hata mahoteli ya 5 star na mengineo, ukiingia mwanzo huwa waletewa vinywaji, waulizwa wataka kinywaji gani. Na ndio kawaida, mtu akifika mahali huwa atakikaniwa mwanzo akaribishwe kwa vinywaji. Tofauti labda na sherehe zetu, mara nyingine mgeni akija tupigwa na pilau pale pale, au pigwa na mawali na vitu machapati, vitu vizito vizito. Lakini kawaida atakana mtu apate maji hata kama ni kidogo, ili atengeneze ile barabara kuwe kuzuri kuzuri, airekebishe kupokea hizo zingine ambazo kwamba zinazokuja. Kwa hiyo Mola Subhanahu wa Ta'ala akaeleza namna watakavyosaviwa, pia watapatiwa service yenye afya. Sio watakuwa wagonjwa akhira. Akhira hakuna kama ugonjwa, lakini ile protocol Ambayo kwamba itakayokuweko pale ni protocol yenye standard ya hali ya juu kabisa, ambayo kwamba hata katika ulimwengu wa kawaida protocol kama hii ndiyo inayotumika kwa watu wanaoishi katika maisha ya standard maalum. Baada ya vinywaji kupatiwa, hawa watoto watakuwa vile vile wakiendelea kuserve. Service nyingine itakayofuata itakuwa wafakihatin mimma yatakhayyaru, watakuwa wakizungushiwa sasa matunda aina tofauti tofauti. Wao wenyewe anayetaka kuchukua tunda hili atalitukua, kama mwenye kupenda inab atapata, mwenye kupenda tufaha atapata, mwenye kupenda maembe, mwenye kupenda tikiti, mwenye kupenda tende. Kila mtu itakuwa ni fakiha, si aina moja peke yake, bali mimma yatakhayarun, ile ambayo kwamba wewe wataka kuchagua, basi tunda kama lile utalipata mbele yako. Mwenye kupenda maberi yatakuwa hapo, kila aina ya matunda yatakuweko mahali kama hapo. Hii vile vile kiafya, na wataalamu wa chakula wanasema chakula kikiweko mtu atangulize matunda mwanzo, lakini ada iliyoko na desturi sisi ambao kwamba tunaoishi nayo, matunda hula mwisho, akimaliza kupakia kila kitu, tumbo likuwa ndi linjaa sawa sawa, sasa ndo hutukua ndizi au akatukua tunda lolote. Lakini kiafya ni kinyume, yatakikaniwa mwanzo mtu apeleke matunda kabla ya vyakula vizito katika tumbo lake. Kwa hiyo hili ni jambo tuweza tukalibadilisha sisi wenyewe katika majumba yetu kulinda afya zetu. Kwa hiyo utaona Qur'ani mbali ya kuwa yaeleza mambo yatakayotokea akhira, vile vile inatuguide sisi katika maisha yetu ya ulimwengu, namna gani mtu ale. Na utaalamu wa kula umekuwa ni mkubwa, ni watu sasa ni maprofessional, watu wenye kuhusiana na kula, sio utachukua tu mpishi. Hivi sasa imekuwa sio hivyo, watu husomea kule kupika, wakasomea mambo ya nutrition, vyakula gani vinafaa, asubuhi ni chakula gani, mchana ni chakula gani. Bali ukienda katika masipitali makubwa kumekuwekwa na maofisi haswa ya watu wa diabetic, lakini si kutibu diabetic, ni kumfahamisha ule namna gani. Na huyu anayekaa pale ni mtu professional, amesomea kula tu, namna gani mtu aweze kula na nidhamu yake ya kula. Kwa hiyo angalia namna ya Qur'ani ilivyokuwa, mbali ya eleza akhira, vile vile inagonga mambo maalumu ambayo kwamba yanahitajika katika ulimwengu wetu. Kisha baadaye sasa walahmi tayrin, haya manyama haya wakawa huzungushiwa, watu wamekaa wamepiga maji yao na majuisi yao. Sasa kumeletwa vile vile na matunda wamekula. Kisha sasa ndiyo nyama zinapokuja kufuata, walahmi tayrin mimma yashtahun, na nyama za hawa ndege kwa namna ambayo kwamba wanaotamani wao, ima kutamani kwa namna ya upishi au kutamani kwa sampuli ya ndege. Mwenye kutaka bata ni ndege, mwenye kutaka kuku ni ndege, mwenye kutaka njiwa ni ndege, mwenye kutaka videge videge fulani vya kuindwa ni ndege, mwenye kutaka choma ni ndege, mwenye kutaka wakupisha ni ndege, mwenye kutaka wakuchemsha, wote hao ni mimma yashtahun, vile unavyotamani wewe kisampuli ya ndege au kisampuli ya upishi. Mola Subhanahu wa Ta'ala atawajaalia watoto kama wale huwa wakizunguka na wakiwapatia watu katika pepo, hao ni muqarrabun. Na hapa Mola Subhanahu wa Ta'ala utaona vile vile anaeleza kitu muhimu katika maisha ya mwanadamu leo. Leo tunaona kuna red meat na white meat. Sasa lahmu tairin ni red meat au ni white meat? Lahmu tairin ni white meat, sio red meat. Na leo matabibu wote na wenye kuhusika na vyakula wanasema watu watumie white meat, wasitumie red meat. Angalia aya kama hii bado yatuongoza katika maisha yetu ya ulimwengu kabla ya akhira, jalla jalalu wa ta'ala adhamatuhu. Hii ndio subhanallah ya aya za Qur'ani zinavyogonga mambo kadhaa kwa mpigo mmoja, ikawaeleza akhira na vile vile yatueleza sisi namna tunaotakikaniwa tule katika ulimwengu wetu. Sasa watu wamekunwa, watu wametafuna matunda, wamekula matunda, watu wamekula manyama ya kutosha. Baadaye nini? Wahurun ain. Haya sasa kastareheni, watu watatukua wake zao sasa, kila mtu ashike ndia, tumeshamaliza kula. Wahurun ain, watakwenda watakaa na wanawake waliokuwa ni wazuri kabisa, wenye mato makubwa, sio makubwa ya kutisha, makubwa yenye kuambatana na uso wake na ukubwa wa uso wake. Kwa hiyo mboni zao ni nyeusi na weupe wa mato ni weupe mkubwa, ndiyo maana ya ain.
Kaamthali lu'lu'il maknun, kama mfano wa lulu ambazo kwamba ziliohifadhiwa. Naam, mwanamke anayetokezea na kijito kidogo na mwanamke anayetokezea na jito kubwa na ikawa limetengenezwa tengenezwa kwa namna maalum, bila shaka moyo wa mwanamume hugonga. Mato makubwa yavutia. Kwa hiyo Mola Subhanahu wa Ta'ala akataja sifa kubwa sana, na mato yana siri kabla ya mwili wa mwanadamu. Mwanamke aweza kupita labda amevaa ninja tu, lakini mato yakipigana kukawa mambo alfu yamepita katika mato ya huu na yule. Ndani ya mwili kuna vitu vinahisi kwa mato tu kuangaliana. Kwa hiyo jamali ya mato ni kitu kikubwa sana, na wanawake kama hawa mahurul ain watapata sifa kama hii ambayo kwamba ni kubwa. Kwa nini wamefanyiwa yote haya? Wamefanyiwa haya jazaan bima kanu ya'malun, ni malipwa kwa kazi ambazo kwamba walikuwa wamezifanya katika ulimwengu wao. Ndio maana wakawa ni muqarrabun, ni watu ambao kwamba hawakukaa na faradhi peke yake, bali wamekwenda zaidi ya faradhi. Ni watu ambao kwamba hawakuwa na Qur'ani ya Ramadhani peke yake, walikuwa na Qur'ani katika maisha yao yote. Ni watu wa adhkar, watu wa taqwa, watu wenye nyoyo safi na wenzao, wenye mahaba, wenye kupenda kheri, kila namna nzuri. Watu kama hawa walikuwa wako mbele, jaza yao itakuwa namna hiyo. Hizi auswafu zilizopita, ulama wanatuambia zote ni ni'am shakhsia, ni neema yako wewe. Kunwa utakunwa wewe, tunda utakula wewe, nyama utaila wewe, na mke utamtukua wewe. Lakini mara nyingine unaweza ukapata neema zote hizi, lakini kuna vurugu, jirani, rafiki, huyu washatepu sauti kubwa, huyu piga na makelele, huyu kushtua, huyu atakutungulia, huyu atakuletea maneno mabaya. Yani haitosheki kuwa neema wewe unazo, ni lazima neema zizunguke na walioko ubavuni. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akatushiria katika neema ijtimaia akituambia la yasmauna fiha lagwan wala ta'thima. Neema zao zitakuwa zimekamilika, hakutakuwa na maudhiko, hakutakuwa na maneno ya upuzi yasokuwa na maana, wala hakutakuwa na maneno ya utwevu yasokuwa na yenye kudharauliana, yasokuwa na uzito. Yatakuwa maneno yao vile vile ni maneno yenye kima, maneno ya faida, maneno ya kuheshimiana. Illa qilan salaman salama, maneno yao yatakuwa ni ya amani na kudumishana uzuri katika pepo. Kwa hiyo Mola Subhanahu wa Ta'ala akatutajia neema ambazo kwamba ni za mtu na neema ambazo kwamba ni za mujtama, kwa sababu neema zikiwa ziko peke yako huwezi kuwa na raha nazo. Lazima mujtama vile vile uwe na neema kama ile, kupatikane tabadul na takamul. Ukipatikaniwa takamul, wewe ndio utathibiti katika neema ambayo kwamba uko nayo. Na ulama wakatuambia vile vile, kwa nini Mwenyezi Mungu kutuambia jazaan bima kanu ya'malun? Anasema ni kwa sababu hawa watu walifanya amali ziada, ndio wakaikiwa hii kuambiwa jazaan bima kanu ya'malun. Tukienda mbele aya za kesho za Jumamosi tutakazozitafsiri za ashabul yamin, sio za muqarrabun. Za ashabul yamin hawatuambiwa jazaan bima kanu ya'malun, kwa sababu walitosheka na yale yale tu, hawakusonga mbele wakawa ni muqarrabun. Tumuomba Mola Subhanahu wa Ta'ala atujalie insha Allah Ta'ala min al-muqarrabin, na neema kama hizi Mwenyezi Mungu atuneemeshe nazo insha Allah Ta'ala. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi.